Ameondolewa mashtaka ya mauaji baada ya kumshambulia Kelian ambaye alikuwa afisa wa DCI. Afisa huyo aliaga dunia tarehe 16 Machi mwaka huu kutokana na majeraha mabaya alipokuwa anapokea matibabu kwenye hospitali ya Nairobi West. Joe Mfalme ameachiliwa baada ya kuwa kizuizini kwa siku 14 pamoja na mlinzi wake, mpiga picha na pamoja na dereva wake, wakati makachero walipokuwa wakiendeleza uchunguzi ili kubaini chanzo na wahusika wa kifo cha mmoja wao.
Jamaa wa familia ya Felix Kelian ambaye ni mwenda zake amekashifu vikali kuachiliwa huru kwa washukiwa sita kwa kesi ya shambulio kwa kudokeza kuwa kabla ya jamaa yao haage dunia alizuiliwa katika kituo cha polisi na baadaye kupelekwa hospitalini, na alifahamisha jamii yake kabla ya kuaga kuwa wahusika waliomshambulia ni zaidi ya mtu mmoja.
Na mwanaharakati. Nataka kutoa pole zangu kwa familia ya mwenda zake, lakini nahofia sana kwamba inaonekana kwamba hatutapata haki. Tayari kuna dhana potovu ambazo tumeona kwenye koti hii. Tumeona kwamba tunabaguliwa. Ala ni mtoto ambaye nimemlea wakati mama yake aliaga, ni mtoto ambaye amekuwa kwa mkono ya jamii. So tunaona kwamba tayari tunabaguliwa kwa sababu sisi hatujiwezi, sisi hatujulikani. Dhana la kusema kwamba Alan alikuwa bouncer ambayo imekubaliwa na kila mtu, ili hali tunajua sisi wote mpaka vyombo vya habari vimempeleka kwenye station na hakuwa bouncer.
Walibeto, wakili wa mshukiwa ambaye anaendelea kuzuiliwa, amedokeza kuwa mteja wake alitambulishwa vibaya kama mlinzi licha ya yeye kuwa mkuu wa sherehe, akiongeza kuwa mshukiwa alifungiwa katika seli tofauti na wengine sita ambao sasa wameachiwa huru.
When our client, now the accused person in this matter, was arrested, he was blatantly beaten up. And he was the only one who was beaten up among the 7 respondents. Secondly, he was detained separately at Kabete Police Station, while the other 3 were detained at Muthangari, and the other 3 detained at Riruta. So we already saw that there was a common thread to isolate our client, the accused person in this matter, and place the blame and the responsibility on it. And you
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji, kwenye arafa zenu.